المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونستغفرك ونتوب إليك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tunaendelea na darsa za haki za mke pamoja na haki za mume, na tumeuanza mlango wa 34 katika kitabu Riyadhu Salihin, mlango wenye maudhui babu alwasiyatu bin nisa, mlango juu ya mambo ya wasia kwa wanawake. Tukasema mlango umekusanywa hadithi kama 8, nasi katika darsa iliyopita tulianza hadithi yake ya mwanzo katika hizo 8. Kwa hivyo leo inshallah tutaendelea na hadithi ya pili. Hadithi ya pili, wa an Abdullah ibn Zam'a, tunapokea mafunzo ya Mtume kutoka kwa bwana Abdullah ibn Zam'a radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amuiradhi, annahu sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba yeye bwana Abdullah bin Zam'a alimsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu yakhtubu, kamsikia anatoa khutba na khutubu, na katika khutba yake mjumbe wa Mwenyezi Mungu wa dhakara naqa, akamtaja yule ngamia jike, ngamia ambaye ni muujiza wa Mwenyezi Mungu walioutaka wenyewe watu wa Nabii Saleh ambao wakijulikana kwa jina la Thamud. Wao walimwambia mtume wao, kama wewe mtume kweli, usidanganye sisi, fanya kitu sisi tuone waziwazi kwamba wewe ni tofauti na sisi, kwamba wewe ni mtume wa Mungu. Jambo gani mnataka nilifanya? Wakamwambia kwamba lete ngamia atoke katika jabali, na ngamia huyo sio basi aje hapa akae tu, tumuone anazaa, hapo tutakujua kwamba wewe kweli mtume wa Mungu. Nabii Saleh akamkabili Mola wake, akaomba jambo hilo na Mola wake akampa. Lakini ngamia alikuwa na sharti maalum, sharti yake ilikuwa ni ngumu, hakuweza kuistahimilia kina Thamud. Ilikuwa maji ya mji mzima yagawanywe kwa zamu, siku moja iwe ni zamu ya ngamia na siku nyingine waachie watu watumie wao binadamu maji. Jambo hilo hawakuliweza kulivumilia, wakaamua jambo, na jambo lenyewe lilikuwa ni kwamba auliwe ngamia, tumfanye kitoweo, tumchinjilie mbali, tumle, udhia umekwisha. Basi Mtume siku hiyo kahutubu, Alipohutubu akataja mfano wa watu waovu na majeuri na majabari, akamtaja ngamia jike Mwenyezi Mungu, akamtaja ngamia Bwana Mtume, na akamtaja vile vile walladhi aqaraha, na yule ambaye amemtumbua kwa kumchinja ngamia huyo. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, katika kusimulia habari hiyo Bwana Mtume akasema, idh mbaatha ashqaha, kumbukeni pale alipoinuka kwa ghafla na nguvu na jeuri yule shakii wake umma huo, yule mtu aliyemuovu kuliko wengine kwenye kaumu hiyo. Imbaatha laha rajulun, yani alimnyanyukia ngamia huyo kwenda kumchinja mtu mmoja ambaye sifa zake alikuwa azizun arimun mani'un fi rahatihi, sifa mbaya zote alizokuwa nazo yeye. Yani alikuwa azizun arimun, ni muovu tena mharibifu. Hiyo ndiyo maana ya azizun kwa hapo, na hala haikuwa azizun kwa maana ya utukufu. Yani alikuwa kawapindukia watu wote kuwazidi kwa uovu. Isitoshe alikuwa mani'un, ni mzuiliaji wa msaada wala kheri yoyote ile. Fi rahatihi, yani fi qaumihi, alikuwa watu wake hawafanyi lolote jambo jema. Huyu Mtume akamtaja kwa uovu alioufanya. Kisha Bwana Mtume thumma dhakara nisaa, kisha mara moja Mtume akageuka akataja habari ya wanawake. Kwanza akamuanza huyo muovu, kisha baadaye akaja katika uovu mwingine uliokuwa unamithilika sawa sawa na uovu wa yule alioinuka kumchinjilia mbali ngamia ya Mwenyezi Mungu. Kwa maana ngamia alikuwa ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu, kaletwa na Mwenyezi Mungu kama ni miujiza. Kisha Mtume kanasibisha kisa chake hicho sawa sawa na wale viumbe wanawake na wale wanaume majeuri wanaofanyia ukatili wakawadhuru. Mtume ghafla baada ya kumtaja ngamia huyo, mara akageuka akataja habari ya wanawake. Fawaadha fihinna, akatoa mawaidha makubwa Mtume kwa wanawake. Faqala, Mtume katika waadhi huo akasema, yaamidu ahadukum, hivi kweli atakusudia mmoja wenu enyi wanaume nyinyi, fayajlidu mraatahu, akamtandika bakora au mijeledi ya viboko mkewe. Na alipompiga hakumpiga kwa sababu analea atakutia adabu, hapana, alipiga jalda al-abdi, namna anavyopigwa kwa kudhulma, kwa kudhulumiwa mtumwa, kipigo cha mtumwa, ilhali ya kuwa yule ni mkewe. Hivi kweli yaamiru ahadukum, inaelekea kwamba atakusudia mmoja wenu enyi Waislamu, fayajlidu mraatahu, akamtandika viboko mkewe, jalda al-abdi, viboko namna anavyopigwa mtumwa na wale madhalim wanaowadhulumu binadamu. Halafu mke huyo pigo lote hilo lompiga, falaallahu yudaji'uha min akhiri yaumihi, huenda akataka kulala naye na kupumzika naye na kustarehe naye katika mwisho wa siku yake ile, yani ukiingia usiku ati yawe yamekwisha, mwanamke arejee tena katika mapenzi, kumpenda mumewe, awe na furaha, alete vicheko. Anadhani kwamba inakuja vicheko vitakuja hapo, haviji tena na mapenzi hayaji tena. Mwanamke lazima ataweka fundo katika moyo wake na ataanza kuazimia mabaya, kwa sababu amenyanyaswa, kwa sababu amedhulumiwa na ameonewa, na katika maonevu aliyofanyiwa amedhalilishwa, akafanywa ni kitu cha kutumia, mtu akipenda anastarehe nacho, na wakati mwingine amekasirika, anaanza kukichukulia kama si kiumbe binadamu, bali ni kama mnyama labda hivi. Mtume akasema falaallahu, ati huenda mwanamme huyo yudaji'uha, akataka kulala naye, min akhiri yaumihi, katika mwisho wa siku yake ile, yani usiku. Thumma wa'adhahum, kisha Mtume akageuka hapo vile vile kwa mara nyingine akawawaidhi Waislamu hapa masahaba, fi dhahikihim, katika kicheko chao kinachokuja pahala ambapo hapafai kucheka. Mtume alikasirishwa siku moja, Na vicheko vya upuuzi upuuzi, wakati akiwa amekaa katika majlis au katika hali ya maudhui anazungumza na Waislamu mawaidha makubwa, halafu kitokee kicheko cha upuuzi, watu wacheke. Akawapa mawaidha watu, akawawaidhi fi dhahikihim, kuhusiana na kicheko chao, min ad-darta, kutokana na jambo la kibinadamu, jambo la kawaida, jambo ambalo kila mtu analifanya. Kwa mfano, mmoja katika majlis ametokwa na upepo kwa ghafla, pengine alikuwa usingizini, hakujijua. Kama angelikuwa yuko macho asingefanya hivyo, na yeye anajua pengine kwamba kitakunguka kicheko, watu wacheke na wamgeukie kumtizama. Lakini ni jambo la kawaida, binadamu huwa lazima gesi yake tumboni itoke. Mwingine anaweza kujizuia na mwingine hawezi kujizuia, kwa kutegemea na maradhi alionayo au umri alionao. Basi pumzi zile zikamtoka mbele za watu, watu wakaangua kicheko, wakaanza kucheka. Mtume pale pale aligeuza mazungumzo, na alikuwa akizungumza mazungumzo mazito kuhusiana na uonevu wa wanaume kuwaonea wanawake kwa kuwapiga pigo la mnyama. Basi pale pale Mtume aliacha mazungumzo yale, akaja kuwaonya watu fi dhahikihim, katika kicheko chao, min ad-dartati, katika jambo la kawaida la kibinadamu, kutoka mtu na upepo. Waqala, Mtume akasema, lima yadhaku ahadukum, vipi atathubutu kucheka mmoja wenu, mimma yafal, katika jambo ambalo na yeye pia analifanya. Anacheka nini? Ni kawaida isiyopendeza, hasa katika majlisi ya kumtaja Mwenyezi Mungu, kusoma mambo ya dini ya Mwenyezi Mungu, halafu pengine pametokezea kitu pale kuzungumzwa na mzungumzaji, ikawa baadhi ya watu wanakonyezana, ikawa baadhi ya watu wamezungusha shingo zao wanatizamana wao. Yaani subject iliyokuja ni subject ambayo wao inawagusa kwa vile ambavyo wataona kwamba washapata kicheko. Ni katika tabia moja mbaya, ubaya wake inavuruga ile majlis na kufanywa kama si majlis ya Mwenyezi Mungu, wala si pahala pema pa kuzungumza mazito, bali ni pahala ambapo kawaida vya kucheka cheka watu na kukonyezana na kutizamana, ni pahala ambapo anaiangusha ile hadhi. Mtume aliyaona hayo. Siku alipocheka watu akawaambia, hapana, lima yadhaku, kwa namna gani atacheka ahadukum, mmoja wenu, mimma yafalu, katika jambo ambalo yeye mwenyewe analifanya yeye mwenyewe. Mpaka hapo hadithi muttafaqun alayhi, imewafikiwa kupokelewa kwake na maimamu Bukhari na Muslim. Hiyo ndiyo sababu moja ya kicheko inayotajwa katika baadhi ya tafsiri ya hadithi hii, kutokana na tamko alitamka hapa la hadithi min ad-darta. Ili darta linafasiriwa katika makamusi ni mlio wa sauti ya nguvu wakati mtu ametokwa na upepo. Hiyo ni moja katika maana iliyotajwa. Na maana nyingine, wako waliosema kwamba hapa panakusudiwa Mtume alipotaja habari ya mtu kumpiga mkewe pigo kama anapiga mnyama, halafu akasema anataraji mtu kulala naye usiku na iwe yamepita aliyopita, kama kwamba halijafanyika jambo. Baadhi ya watu hapa wakatazamana wakacheka. Mtume akageuza akawaambia, ala, mnacheka katika jambo ambalo mmoja wenu analifanya bwana. Kila mmoja anafanya jambo hili nyumbani kwake. Yote mawili haya muhtamal, inachukuliwa kuwa ni moja katika maana ya maneno ya Mtume yale. Almuradu kwa yote mawili, ikiwa ni katika jambo la kuvunja upepo, ikiwa ni katika maneno ya Mtume kuhusu pigo la mwanamume kumpiga mwanamke, halafu baadaye usiku akataka kulala naye, kama itakuwa ni hivyo, almuradu madhumuni, watu wamecheka katika majlisi ambayo Mtume alikuwa serious anazungumza, na akizungumza Mtume sifa zake zimetajwa katika baadhi ya vitabu. Idha khataba kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha khataba ihmarrat aynahu, Mtume alipokuwa anahutubia kwa Waislamu macho yake yanapiga wekundu. Jambo la mwanzo hilo, anawabadilikia watu ghafla, Utadhania siye yule mpole aliyelaini. Qur'ani imemtaja fabima rahmatin min Allah linta lahum, kutokana na rehma ya Mwenyezi Mungu Muhammad umekuwa laini sana kwao watu. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi, laiti ingelikuwa ni mtu mgumu mgumu mwenye moyo usiosemezeka, lanfaddu min haulika, watu wangelikukimbia. Binadamu hawachukui tabia kama hizo, ungekuachilia mbali mwenyewe peke yako. Lakini utadhania kama si aliyetajwa katika ulaini huo. Hapa Mtume akihutubu wakati yuko msikitini darasani anasomesha, au anahutubu siku ya Ijumaa au hutuba yote ile, ihmarat ainahu, macho yake Mtume hupiga wekundu, washtadda ghadhabuhu, na hamaki yake ikawa inapanda juu, wa ala sautuhu, na sauti yake vile vile kupanda juu, ghadhabu yake inazidi na sauti kupanda juu, hata kaannahu mundhiru jaish, utadhania labda si mawaidha ya kawaida, bali labda Mtume analionya jeshi la Waislamu ambalo punde hivi litatakiwa likapigane jihadi. Kwa hivyo askari hutaka wapate lecturer mmoja mwenye kazi ya kuzungumza na nyoyo za binadamu, azigeuze, azishajiishe pale mpaka wawe watu watamani vita vianze sasa hivi. Hicho ni kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amewapa baadhi ya watu. Wanapozungumza na watu, basi huwa hawazungumzi na binadamu tena, wanazungumza na zile nyoyo zao zilizomo ndani ya vifua. Nyoyo zile watu huzimiliki, wakaziendesha, wakazicontrol, na mara binadamu anabadilika ghafla, badili ya kuwa muovu anakotoka, mara akawa mtu mwema wa ajabu, na badili ya kuwa mwoga akawa shujaa wa ajabu. Hiyo ni kazi ambayo wanahitajia sana askari wapate kwanza maneno kama hayo ya kuwashajiisha na kuwapa moyo na kuona tamaa ya akhira zaidi kuliko dunia kila wanapokabili kwenda katika ghazwatin. Basi Mtume alikuwa kama anatoa mawaidha na kuwa hiyo tabia yake, kama kwamba analionya jeshi la askari, na anawaambia askari hao kama kwamba maadui watafika pale pahala, sabahakum wa masakum, katika asubuhi yenu au jioni yenu. Sasa unadhani Mtume katika hali kama hiyo atakubali awe katika hali hiyo, macho mekundu, ghadhabu yake imepanda, sauti iko juu, kama kwamba analionya jeshi la askari? Halafu akute watu wanafanya maskhara, wanachekacheka hivi, wanakonyezana, wanatizamana, chekacheka hivi. Na kama mtu kwa karibu yake, sio kucheka tu, sio kumkonyeza tu, anampiga kisugudi hasa, yaani mwenzake kampuuza, mchulikii, basi atahakikisha kwamba lazima anamtazama. Ataanza kumsukuma kwa visugudi pale mpaka amtazame, kisha amwambie habari hiyo. Nasikia watu hao, watu wanapiga wanawake hao, pigo la mnyama hilo, alafu anataka kulala naye usiku, yaani lazima acheke naye yule mtu. Katika tabia ambayo Mtume hakuipenda hiyo, alitaka wakati ule watu wote wanamtazama mzungumzaji, na kwamba hawako pale viwiliwili, bali wako pale viwiliwili na nyoyo zao, akili zao, kila kitu kiko pale. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alionyesha ghadhabu yake na vile vile kwenye Qur'ani katika tukio kama hili. Ghafla katika sura An-Najmi aliimalizia Mwenyezi Mungu kuliko vile ilivyoanza. Alimalizia kusema afa min hadha alhadithi taajabun, hivi kweli inaelekea mazungumzo haya mnastaajabia nyie Qur'ani hii? Tena halafu mmekaa kwenye Qur'ani watadhahakuna, mnacheka hasa, wala tabkuna wala hamli, wa antum samiduna, na nyinyi mmekuwa ni wenye kupuuza ahadi za Mwenyezi Mungu anazozitaja kwenye Qur'ani katika mambo ambayo yatokezea akhira. Mnaona kama si lolote chochote. Hapana. Waliotanabahi wakazindukana, Mwenyezi Mungu anawaambia fasjudu lillahi waabudu. Hapana, hapana, msujudieni Mwenyezi Mungu na mumwabudu, msiwaige watu wanaodharau mazungumzo haya. Haya mazungumzo watu wanalia. Iqra'ul Qur'ana wabku, msomeni Qur'ani na mlie, mjilize. Fa in lam tabku fatabaku, hamna kilio cha karibu, mjikamueni. Wal arimu, na katika hadithi tumetaja neno arim, yani yule bwana aliyeinuka kumchinja yule ngamia wa miujiza. Sifa zake alikuwa yeye ni rajulun azizun arimun, Neno arimun bil ain almuhmala linatamkwa kwa ain iliyowachwa bila ya kutiwa nukta, yani si ghain bali ni ain. Warai na re, alarim huwa ashariru almufsidu, ni mtu mwenye shari sana tena mharibifu mno, na anajulikana, na yeye ndo alioinuka akasema mimi nitamchinja mara moja tu. Wa qawluhu inba'atha ay qama bisur'atin, neno lake kwenye hadithi Mtume aliposema idh inba'atha ashqaha, yani qama bisuratin, kumbuka pale alipoinuka yule shaqii kuliko watu wote, yani kwa haraka. Wanazungumza watu wanasema, jamani ngamia huyu, jamani mama kubwa sana haya, hivyo maji yote kwa siku moja achukue yeye jamaa, halafu sisi tumie siku nyingine, ama huyu, hii itakuwa dhiki kubwa hii. Angepatikana mtu mmoja hapa alojitolea hapa, tumlipe pesa mchinjilie basi mara moja aliinuka bila kuambiwa wewe njoo fulani njoo, mwenyewe aliinuka tu. Afada alhadith, imetupatia faida hadithi hii katika mlango wa babu alwasiyatu binnisai. Mbona imekuja hadithi hii? Naam, yapo mambo kuhusiana na wanawake ndani ya hadithi hii, ingawa yamechanganyika na mengine vile vile. Kwa hivyo faida tunayoipata kwenye hadithi hii ni kama ifuatavyo. Ya kwanza, idha lam yanfa alwa'dhu walhajru, pindipo muislamu mume hayakunufaisha mawaidha yake kwa mkewe kutokana na makosa alionayo, na akaingia katika daraja ya pili, walhajru, na kumhama kwenye malazi pia haikusaidia kitu. Fi taadibi almar'a, katika kumfunza adabu mwanamke, allati, mwanamke ambaye yukhsha minha annushuzu, panaogopewa kwa mwanamke huyo kuna mambo ya dharau na mambo ya kumpuuza mume, hamjali Mwenyezi Mungu amempa daraja gani yule mume, akamchukulia kama kwamba ni mtu duni, ni mtu ambaye hana haki yoyote ile, na anaweza mwanamke kutoka tu bila ruksa yake. Alimradi mwanamke akakadharau, hakufundishwa kuhusu mume na daraja gani kwake. Mtume aliwaambia masahaba, laiti ningelikuwa na nafasi mimi Muhammad mtume wa Mungu ya kumsujudisha mwanadamu, kumsujudia binadamu mwenziwe, lakini halifai jambo hilo. La sujuda illa lillah, haistahiki sijida ila kwa Mwenyezi Mungu. Laiti kama ningelikuwa na nafasi mimi ya kumsujudisha mtu kwa kiumbe mwenziwe, ningelimwamrisha mwanamke aporomoke asujudu kumsujudia mume, kwa sababu ya hali ya mume iliyo hii. Kwa hakika si kumdhalilisha, bali ni cheo anachostahiki mwanamme juu ya mkewe. Kwa nini Mwenyezi Mungu aliposema arrijalu qawwamuna ala nisai, aliweka sababu zake mbele ya aya, bima faddala Allahu bihi ba'dahum ala ba'd, ni kwa sababu ya kile alichowafadhilishia kitu hicho Mwenyezi Mungu baadhi yao wanaume juu ya baadhi ya wanawake. La pili, wa bima anfaqu min amwalihim, na kwa kile ambacho wakitoacho katika mali zao. Mwanamume anatoa mali yake maisha mpaka kufa kwake, si kitu rahisi hicho. Tangu anamposa mwanamke anadaiwa mahari, na baada ya mahari ya kushamchukua mtoto wa kike nyumbani kwake, ni kwamba analazimishwa mwanamume kumlisha, kumvika, kumweka pahali panapostahiki kwa binadamu, kumpatia kila la kumstarehesha na kumfurahisha, na yale yote kwa hakika hutaka msaada wa mali ndio yafanyike. Kwa hivyo mwanamume anatumia mali yake na kalazimishwa kisheria kufanya hivyo mpaka kufa kwake. Madhali uwezo upo, hana haki ya kumdhalilisha mkewe kwa kumkosesha chakula, mavazi, pahala pa kumweka, hana haki napo. Na kama mwanamke atayakosa hayo kwa mumewe, ana haki ya kushtaki mbele ya makadhi, mbele ya wazee. Na kisha kama mwanamme hakuteremka chini akawacha uovu alionao wa kumzulia mwanamke matumizi, mwanamke ana haki ya kudai talaka pala hapa. Haipendezi talaka, lakini ikifika pahala mwanamke hapati kwa mumewe chakula chake, nguo zake, wala hana pahala alipowekwa madhubuti, na uwezo mwanamme anao, basi hapa mwanamke ana haki ya kudai talaka. Maana kilichompeleka kwa mume ni kwamba mwanamume alilazimishwa, lazima ayafanye hayo. Kama hayawezi hayo, Basi moja kwa moja ina maana ndoa haiwezi, na mwanamke akidai talaka inakuwa na haki nayo talaka kwake kuidai. Kwa hivyo faida ya mwanzo katika hadithi hii tuliyosoma sasa hivi, hadithi hapa Mtume anaonyesha idha lam yanfa alwa'dhu walhajru, ikiwa hayakunufaisha mawaidha na kumhama mwanamke katika kumtia adabu mwanamke allati, mwanamke ambaye yukhfa minha annushuzu, panaogopewa kwa mwanamke huyo kuna mambo ya dharau na maasi ya kumdharau mume na kuto kumtimizia haki zake za kumtii na kumpanisha daraja zake, na kwamba asitoke safari yote ile ila kumwaga mumewe, hata kama mama yake anakufa huko au baba yake anakufa, hawezi mwanamke kuondoka nyumbani ila kwa amri ya mumewe. Hiyo ndio sheria na sharti aliyopewa mwanamke juu ya mumewe. Asijakaona kwamba kadhalilishwa hapa. Tukitaja mambo ambayo mwanamke vile vile lazima afanyiwe na mwanamume, wasijakadhani wanaume kwamba labda wamedhalilishwa au wanawake wanapewa vichwa sana. Hapana, hii ni haki, lazima kila mmoja azungumziwe haki yake ni ipi na aijue, kila mmoja aijue haki ya mwenziwe. Na kwa upande wa mume, haki hiyo mwanamke aielewe. Pako pahala mwanamke anaingia kutiwa adabu, adabu lakini inakwenda kwa daraja. Kwanza mwanamume anatakiwa aanze kama anacho kitu kifuani mwake cha mawaidha, Qur'ani anayo, hadithi ya Mtume anayo, aanze kwa vitu hivyo kwanza, asende katika daraja ya nyingine ya kuanza kupiga, ya kuanza kumhama. Kwanza aanze kwanza, pengine yule mtoto wa watu kamchukua kwao, hajui chochote, hajafahamishwa chochote, watu kumweka kitako, wameweka kitako, kumfunza ukhabithi, hawakumfunza uadilifu kwa kitako na mume. Walimuonyesha jiwe la kwanza haliwezi kuteleka chungu, akashindwa mwanamke, akaambiwa ongeza la pili, akashindwa, mpaka alipoweka matatu akaambiwa, na hivi ndivyo maisha yako yalivyo, hutoweza kusimamisha maisha yako isipokuwa uwe na wengine wawili zaidi ya huyo mmoja tunaokupa hivi sasa, yani awe na wanaume wengine pembeni. Alifundishwa mwanamke ukhabithi mkubwa. Kwa hivyo kenda kwa mumewe akiwa ni mtovu wa adabu wa kutosha, kwa sababu kaambiwa asikudhalilishe mwanamume na usimpe mwanya. Wanaume wana hatari sana, ukimregezea atakufikisha pabaya sana, na hivi na hivi, kaambiwa maneno mabaya sana. Matokeo yake sasa hakuna kuaga ruksa, hakuna chochote, naona kama jambo la kawaida tu. Mwanamke huyu atakutiwa adabu huyu, lakini katika hizo adabu zimewekwa kwa daraja. Anatakiwa mwanamume mume atumie daraja moja baada ya moja, na ya kwanza kabisa ni kutoa mawaidha, na ataweza kuyatoa mawaidha kwake mtu ikiwa yeye mwenyewe ni mtu wa mambo hayo, anakaa kitako misikitini, anasikiliza Mwenyezi Mungu amesema nini. Lakini kama si mtu wa hayo, ndo maana anaingia katika kufanya mambo mengine, anapanda daraja nyingine na anaacha steji za mwanzo zile kabisa. Matokeo yake inakuwa ni hasara kubwa. Na siku Muislamu alipoondoka katika vikao ambavyo vinasomwa maneno ya Mwenyezi Mungu, yanasoma maneno ya Mtume, akadharau akaondoka, yeye hashughuliki. Siku hiyo anabadilika binadamu, anakuwa akhasi kuliko mnyama. Huenda akawa mnyama kidogo ana afadhali, binadamu anaharibika zaidi, madhali amekuwa si msikilizaji wa mambo ya taaluma za dini. Mtume anasema kumwambia Muislamu, kun aliman, Muislamu kuwa mwanachuoni katika uhai wako, tia azma katika moyo kwamba utasoma sana, halafu usimame pahala uwaelimishe watu, uwaamrishe mema na kuwakataza mabaya. Kuna aliman, kuwa mwanachuoni. Hukuweza kufikia hapo, Mwenyezi Mungu hajakupa, au mutaalliman, au kuwa ni mwanafunzi mwenye kutafuta ilmu daima. Siku zote wewe jifanye kwamba hujui kitu na unasoma tu, utaweza kuwasaidia watu vile vile, kwa sababu wewe ni mwenye kuishi katika mambo hayo. Au mustami'an lililmi, au kama huna uwezo wa kusoma hasa, manake pengine ilmu inakupa tabu, fahamu zako, mambo ya kupata vitabu huoni, mambo ya kuandika huoni, mambo hayo hujaanza mapema, kwa hivyo inakuwa huyawezi mambo hayo. Taaluma, taaluma taka kalamu lazima, allama bilqalami, Mwenyezi Mungu amefundisha kwa msaada wa kalamu, na kwa msaada wa kalamu ndiyo allama al-insana ma lam ya'lam, amemfundisha mwanadamu asoyajua. Sasa pengine mtu kalamu hawezi kuikamata na kilichoandikwa hawezi kukiona. Sasa itabaki awe namna gani? Mustami'an lililmi, Mwenye kukaa na kuwasikiliza wasemao wanasemaje kwenye ilmu. Mtume anasema wala takun rabia, usivuke katika watu watatu hawa wote ukawe humo, si aliman wala mutaalliman wala mustami'an lililmi, usije ukawa tena humo katika daraja hizi tatu. Fatahlik, utaangamia. Si mwanachuoni, si mtafutaji, wala si msikilizaji, utaangamia wewe. Na mnazi sasa huna faida, bali mnazi una afadhali kidogo kwamba unaangusha nazi kwa ajili ya binadamu, na makuti yake vile vile watu wanawezekea nyumba zao, na machaparara yake watu angalau watafagilia taka nyumbani kwao. Mna faida kubwa sana mnazi. Na mnazi wenyewe pia ukikatwa siku moja unaweza kutengenezewa madirisha, milango, ngazi. Wako masaramala hodari wakausarifu mnazi ule mpaka ukatoa mambo chungu nzima. Lakini
Kama baadhi ya
mume ana ubilisi mkubwa sana. Hadithi ya mwanzo tulioisoma, wanawake tumepewa mpaka tabia zao, wameumbwa katika tabia ya mbavu, ubavu umepindana, na katika sehemu iliyopinda zaidi ya ubavu ni juu yake, na mwanamke juu vile vile kwenye kichwa huko kuna ulimi, tumesema hapo ndipo alipopinda zaidi mwanamke, yani ulimi wake unajiacha ovyo na humtoka maneno ya ovyo bila ya kujua anamwambia nani maneno yale.
Hiyo ni tabia ambayo wanayo wanawake, mwanamume aijue, na hapo ndipo watapoweza kuishi nao viumbe hawa. Bila ya hivyo,
Kufanya kama hivyo Muislamu,
mtu anashangaa, hivi mfuasi wangu ambaye anaambiwa yeye ni umma wa Muhammad anaweza kufanya kama hicho, kumpiga mkewe mijeledi, pigo la mnyama, halafu anadhani kwamba mwanamke atakuwa na mahaba na yeye, kulala naye usiku na wakazungumza kwa vicheko na wakapanga mambo na kupangua kuhusu watoto wao. Unadhani atakuja mambo haya? Hayaji tena. Kisha haribu mtu nyumba yake inakuwa na sasa mwanamke anapanga mipango kwenye kichwa chake, vipi nitaweza kutoka katika nyumba hii mimi? Nyumba gani hii? Pigo kama hili. Akajitizama, kachanika chanika kila pahala. Kila siku yeye anajiuguza tu majeraha, mara kaumbuliwa pua, mara kaumbuliwa kidevu, mara kaumbuliwa jicho. Kila siku yeye katika kama hiyo tu. Iko siku anachoka binadamu. Wale wazee wanamlazimisha, nenda kakae na mume, rudi kwako. Iko siku anasema basi, kwa sasa hivi sirudi tena mimi, na kama mnanirejesha kwa nguvu nitalolifanya msinilaumu, basi mtaki tena. Na kwenda kupigwa mimi sasa huku. Anaifanya kama gunia, kama godoro, kama makido vitu vinapigwa pigwa bakora, maka hivi sisi godoro usufi. Mtu atia usufi kwenye godoro, kisha fanya mpaka vitango, analipiga bakora barabara likae sawa, kwa magongo mazito. Binadamu mwanamke hafai kufanywa hivyo, hiyo ni binadamu. Kwa hivyo faida ya mwanzo ni hiyo, kama mawaidha hayakunufaisha wala kumhama mwanamke kwenye malazi ya kunufaisha.
Tatu, na iwe kutia adabu ni kwa pigo,
Lakini pigo lenyewe aliyasir, liwe ni pigo jepesi la kulea na kufundisha adabu tu. Aliyasir, pigo jepesi na kumtazama unaompiga ni kiumbe, wachilia mbali kiumbe, yule ni mke sasa, ana haki zake kwa mume. Sasa kama anapigwa, anapigwa kwa sababu ya kufundishwa adabu tu, maana kuna viumbe wengine hawawezi kwenda kabisa.
Habari ya mawaidha, utasema mawaidha mpaka umalize vitabu vyote. Yeye katika moyo wake hamna kitu mawaidha, wala hajui kitu hicho kabisa, na anakuwa mjinga wa mwisho. Na mwisho atakwambia sawa, Qur'ani, Qur'ani, Qur'ani. Basi wewe ni mtume, Qur'ani imesema, Mungu kasema, mtume kasema nini, Mungu kasema, mtume kasema, hayumo katika laini zile yeye manake. Na akikuona anaanza kukupa jina, nasikia sauti yake, huyo mtume kasema, huyo anakuja, mtume kasema, jina lake la kwa mtu, mtume kasema, yani kamdharau bila kiasi. Anakuja tena huyo, haya tena anakuja tena, mtume kasema, mtume kasema, Mungu kasema, mtume kasema, kutwa kwa maneno hayo tu basi, yani kadharau yeye, bahari zile hayumo tena. Kama mtu akusema Mungu kasema na mtume kasema, aseme nini? Fabi ayi hadithin ba'da Allahi wa ayatihi yu'minun, kwani kuna mazungumzo gani badala ya Mwenyezi Mungu na maneno yake watu wataamini wakiambiwa? Yapi mengine yasemwe hapo? Tena ndo inafuatia adabu ya pigo, na pigo hilo liwe ni pigo alyasir, jepesi kabisa. Hapa wanapatumia sana maadui wa Uislamu kwamba tizameni Uislamu ulivyomdhalilisha mwanamke, umemfanya mwanamke ni mtu wa kupigwa. Upuuzi gani huu? Na sasa hivi duniani kampeni inayokwenda Mpaka mtoto mdogo wataka kuondosha watu hii adabu ya kupiga, kwa sababu anasema hailei mwana hii. Wao wanaona kwamba inamtia usugu na kumharibu na kumpotoa zaidi. Kwa hivyo inakwenda dibeti katika masuli, wanapewa watu subject kwamba hawa waichangie kwamba wanakubali kwamba apigwe, na wengine wanapewa point kwamba hapana kupigwa, ili washindwe wale walioweka kwamba mtoto alelewe kwa bakora, na wanaingia katikati kwamba Uislamu umesema, tukikwambieni kwamba Uislamu unamdhalilisha mwanamke, nyie mnakataa. Sasa hapo iko wazi wazi, Qur'an imesema wazi wazi, wadhuribuhunna, na wapigeni bakora. Au sema maneno ya Mungu hayo. Na Mtume vile vile kaingia baadaye, alikuja akasema vile vile adabu inayofuatia baada ya mawaidha na kumkimbia katika malazi, adabu inayofuatia pale ni pigo. Sasa hapa lakini tazama ukweli, njia ya muongo fupi tu. Watapinga sana watu habari hiyo ya kupiga piga, wanaingia katika kuachilia mbali iliyosema ya uhakika. Imesemwa habari ya kupiga, Mtume kaifasiri pigo ni lipi? Pigo ni jepesi. Akatamka maneno Mtume, ghaira mubarrihin, ni pigo lisilopasua wala lisilotia kilema, ni pigo la kulea tu. Ngojea njia ya muongo fupi, si analaani mtu habari ya kupigwa hii. Ngojea aingie pahala mwanawe mwanamme sasa ndio anaodharauliwa mwanamke sasa ni mwanawe mwanamme anadharauliwa na mtoto wa kike anafanyiwa utovu wa adabu. Mwanamke anasema atakavyo na anatoka saa atakavyo nyumbani na kurejea saa atakavyo. Basi huyu huyu mzee huyu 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 dada huyu, iko siku anasema na hampigilii mbali, anamwachia tu. Naona yeye mwenyewe sasa anaingia pahala hampigilii mbali, kwa maana kachoka mwanawe mwanamme kufanywa kama kinyago, amedharauliwa. Mtoto mwanamke kampanda kichwani, anafanya atakavyo, anamwambia atakavyo. Basi pale pale anageuka mtu anasema naye hamtia adabu, hampigilii mbali, anamwachia sana, anamdekeza naye vile vile. Sasa hapa watasema kwamba apigiliwe mbali. Unaona mambo hayo? Basi Mwenyezi Mungu ameliona hilo. Alijua Mwenyezi Mungu kuna baadhi ya viumbe hawawezi kwenda mpaka kwa pigo, labda atashtuka hapo, mawaidha hayamfai, kukimbiwa kitandani, yeye anapiga vigeregere, kwa maana yeye ana mambo yake mengine nje. Kwa hivyo wewe kama unaacha kulala naye, oho, ndo anavyotaka yeye. Yeye ndo anavyotaka hasa, usilale naye, usimguse kabisa. Ndio Mwenyezi Mungu akaingia katika jambo la wadhuribuhunna wallati takhafuna nushuzahunna, na wale wanawake ambao mnachelea uasi wao, faidhuhunna, kwanza peni mawaidha. Kama hayakufaa kitu mawaidha, wahjuruhunna fil madaji'i, wahameni katika kulala nao pamoja, labda mtu atapata uchungu na aanze kuuliza, siku hizi ninaona mambo yameharibika humu ndani, lako lako tu na langu langu tu, na unataka kunisemesha unisemeshi, na umehama kabisa, umeingia chumba chengine, ishamathir. Halafu kama hazikufaa zote hizo, Mwenyezi Mungu anasema wadhuribuhunna, na wapigeni, wapigeni. Lakini pigo lenyewe Mtume akalifasiri ni pigo jepesi, na yeye binafsi yake Mtume akasema mimi sikupendelea mtu afike mpaka kupiga. Na hapa anasema oh, hii ruksa iliyotolewa hii, watu wakipewa shubiri wanachukua pima, imekuja wadhuribuhunna, halafu ayamilu ahadukum, hivi kweli atakusudia mmoja wenu Waislamu, enyi umati wangu nye, yajlidu mraatahu, ampige bakora viboko mkewe, jalda la abdi, pigo la mnyama, pigo la mtumwa, halafu la'allahu yudaji'uha, ati usiku anategemea kwamba itakuwa yamekwisha yale lale naye. Hapa ndo Mtume anaposema. Basi wao maadui wa Uislamu wanaacha maneno haya, wanasema kwamba Qur'ani imesema mwanamke apigwe, na wao kampeni zao sasa ni kwamba hapana kumpiga mtoto vile vile. Kampeni hizo katika nchi ambazo si za Kiislamu kama London, kuna sheria mzazi hana haki naye mwanawe, na hathubutu kabisa kumpiga mtoto wake mwenyewe alomzaa mwenyewe. Mtoto anapewa nambari ya simu, anaambiwa wewe kama wasilia mbali kukupiga, aseme na wewe kwa maneno ya hamaki tu ya ghadhabu tu. Hapana, piga simu polisi, tuambie sisi, na tutamfuata wakati huo huo, na kama ana right zake hapa zote atazikosa, tutamfukuza mbali sisi, tutatiwa adabu. Mtoto kapewa nafasi ya kumtawalia mpaka mzee wake, anapewa nafasi kwamba afanye atakavyo. Anaambiwa wewe sasa zielewe haki zako kwa umri huo ulionao. Wewe unayo haki ya kwenda day out na asikuingilie kati huyu, Na katika hiyo day out, wewe mtoto wa kike unaweza kutafuta boyfriend wako na una haki kuingia naye nyumbani kwenu, na mzee wako umwambie huyu ni boyfriend wangu mie huyu, na hana haki ya kufanya chochote wewe mzee wako. Watoto wamepewa nafasi kama hiyo, na watoto wenyewe kama hawana msingi wanakotoka wanaweza kuona kama labda hapa ni huru kamili. Hizi ndio nchi za kistaarabu, huu ndo uungwana, hivi ndivyo binadamu alivyopewa haki ya kibinadamu. Kumbe matokeo yake anauliwa kitabia, anauliwa kidini, anauliwa kiimani, anauliwa katika jambo la kumthamini mzee wake. Anamwona mzee wake ni kachara tu, hana faida yoyote ile. Matokeo yake jamii imeharibika yote, na sijui kwa nini watu wanafikwa na nini watu hata wakatoka katika miji ya Kiislamu wanakwenda pahala wanajua wanakwenda kuharibiwa kithikafa, thikafa ile culture yote inafisidiwa na watu wameshika dunia tu, dunia tu. Mtu atutaka chuma, ukimuuliza kitu gani umekipata toka kufika kule mpaka leo hanacho mtu. Kipi hasa kikubwa umefanya? Kitu gani kikubwa? Haizidi kapoteza vizazi vyake vyote, kavipoteza, havina adabu vyote. Alichokifuatia ni kwamba kapata kitu kidogo sana cha kidunia, lakini katika upande wa Mwenyezi Mungu kwa meluzi. Mtume anasema nini kuhusu habari ya ulezi? Mtume anasema muru auladakum bisalati idha balaghu sab'an, waamrisheni watoto wenu kuswali wakifika miaka 7. Kisha anasema wadhuribuhum, wapigeni bakora, idha balaghu ashra, wakifika miaka 10 na bado wafeukaidi hapa sasa anza kutandika. Mwenyewe Mtume Mwenyezi Mungu wama yantiqu anil hawa, kapewa na Mola wake hiyo bakora hiyo bwana, ina wakati ambayo ndio inaofaa kulea hasa. Tukimrejea yule mwanamke sasa, kishaitwa mke wa watu, pengine kaolewa mdogo sana, mpaka kafika kwa mumewe, wazee wake hawakumka kitako, hakupata bahati ya kuwa kwa kitako na kuambiwa mambo ya utu uzimani. Matokeo yake anajiona kwamba yeye bado ni mdogo, ni mtoto, asiingiliwe katika mchezo wake anaocheza. Anataka bado na wenziwe, watoto wenziwe, awe anacheza gololi nje na anacheza nage nje na anapania na kunja kanzu mpaka wapi, yani awe huru kufanya vile, asije akatokezea mtu tena kumgomba oho. Basi kwa tabia kama hizi unadhani mtoto huyo utamlea vipi? Mawaidha hayapandi, Qur'ani haijui, na habari ya kumkimbia katika malazi, hapo ndipo anapopataka. Manake katika jambo lilomuudhi kuambiwa kaolewa na halafu sasa ameshuka mtu mzima, anastahiki kuwa namna kadha kadha, basi mume kama atamkimbia ndo anapopataka hapo kabisa. Hii huenda isifanye kazi adabu hiyo, lakini sasa Mwenyezi Mungu kaweka na adabu ya kupigwa vile vile. Kuna baadhi ya watoto wadogo kabisa hawawezi kutambua haki ya mume na cheo chake mpaka siku anamuona yule mume kahamaki yule mume, na sasa kamuingia mwilini kampiga, hapo kidogo anaweza kujua kumbe nimekera sana mimi. Na kwa upande wa pili, hiyo tabia ya wanawake hiyo ya kwamba wao tabia zao wameumbwa kama tabia ya ubavu, wako wengine wanausudu kule kupigwa na wanapenda, na atajisifu akikaa na wenziwe aseme hasa mimi ananipiga hivyo, ananipiga sasa kabisa, kanipiga uzuri jana, naona alama hii, naona alama hii. Yeye anadhania kwamba kule kupigwa ndio kupendwa zaidi, na anajisifu kwa kapigwa sana. Mwenyezi Mungu yote ameyajua, viumbe kaomba wenyewe, na ameweka adabu hizi kwa sababu zitaleta maslahi pindipo zikitumiwa vile Mwenyezi Mungu alivyozipanga. Kapanga kwa daraja ya Mwenyezi Mungu, kaanza yeye fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna, lakini mwisho aya akasema fa in ata'anakum, kama watakutiini wake zenu majumbani, kwa kuanza ile daraja ya mwanzo ya mawaidha, usije ukatumia daraja ya pili na ya tatu. Fa in ata'anakum, kama watakutiini, basi amekwisha. Fala tabghu alaihinna sabila, msiwatafutie tena njia nyingine ya kuwaanzisha na wao vile vile waanze kuamka. Usimwamshe, manake umeona kwamba hii ni fursa uitumie. La, ikiwa umetumia mawaidha na yamesaidia, basi fala tabghu alaihinna sabila, msiwatafutie juu yao njia nyingine tena. Inna Allaha kana aliyan kabira, huyo Mwenyezi Mungu ndo mkubwa zaidi na aliyekuwa juu zaidi. Kama wewe unajiona mume arrijalu qawwamuna ala nisai, basi Mwenyezi Mungu yuko juu yako vile vile. Ukitakabari na yeye yuko vile vile, atakuchukulia hatua na vile vile.
Wa adhanu al-ishai biidhnillahi tabaraka wa taala. Hilo pigo lenyewe lilokuja kisheria sio pigo lolote tu, bali pigo ambalo jepesi, alladhi, pigo jepesi ambalo la yuhsalu ma'ahu at-tanfiru tamu, ni pigo ambalo halisababishi watu kukataana moja kwa moja. Asifike pahala mpaka mtu mmoja akafika na polisi anafungua mashtaka na inabidi apewe fomu maalum ya kudai mashtaka, maana anakwenda na damu anavuja. Silo pigo hilo. Hiyo ni faida ya mwanzo ya hadithi hii. Faida ya pili ya hadithi hii ya pili katika babu alwasiyatu binnisai ni kwamba Mtume anafundisha adhahiku, kucheka, innama yakunu min al-amri al-ajib, kucheka kuna kuja katika jambo la ajabu, labda jambo la kuchekesha kweli kweli, kama labda imetokezea, lakini sio katika jambo la kipuuzi puuzi na la kawaida ambalo mtu analifanya siku zote. Mtume hakupenda mtu mwanamume awe anacheka kama upuuzi upuuzi sana hivi. Katika riwaya nyingine amesema la tukthir min adhahiki, hapana mwanamume mzima au Muislamu hasa usikithirishe wingi wa vicheko kila mara, neno si neno unacheka, neno si neno unacheka. Nena wengine hucheka mpaka kama tambavu, yani ndo anaumia kwa kucheka. Mtume anasema fa inna kathrata dhahiki, tabia ya kucheka cheka sana, tumitul qalb, kunaua moyo, kunaua moyo. Mara mtu anakufa kiimani na anakuwa mpumbavu, ushujaa unakuwa haupo tena, na ile nguvu ya ndani ya mwili wake inakuwa hajiwezi tena. Wakati anapocheka mpaka nguvu zinakwisha zote. Kuja kuunga mara ya pili akawa tena jadidi, kwa chukua hatua ndefu sana. Na kama hiyo itakuwa ndio tabia yake ya kila siku, basi kesha tabia hiyo Mtume kaisema kwamba haifai. Kama kucheka basi ichekwe katika jambo la kweli kweli, binadamu anacheka lazima, na Mwenyezi Mungu ndo mchekeshaji hasa. Innahu huwa adhaka wa abka, yeye ndiye mwenye kuchekesha na mwenye kuliza, yeye ndiye mwenye kumfanya mtu acheke. Kwa hivyo kuna baadhi ya mambo yakitokezea humfanya binadamu kidogo acheke, lakini huwa haiendelei tena kwa mtu tena mpaka nguvu zimemtoka. Hata Mtume akicheka tena, Mtume akicheka mpaka linaonekana gego la mwisho, lakini si upuuzi upuuzi. Likitokea jambo kama hilo, Mtume hucheka naye vile vile, na hucheka mpaka wanasema sahaba, tumeona leo mpaka gego la mwisho la Mtume kacheka sana Mtume leo. Maana mtu kafanya kosa, kwa mfano, kosa hilo adabu yake ni kutoa kafara, labda mtumwa, anaambiwa toa mtumwa, anasema sina mtumwa kutoa mimi. Itakubidi ufunge miezi miwili mutawalia iliyofuatana. Anasema ya Rasulullah, hilo kosa nilolifanya siku moja nimeshindwa mimi Ramadhani, itakuwa tena miezi miwili mizima nitaweza mimi kufunga mimi? Siku moja imenishinda, sikustahimili mchana. Mtume anambadilishia, anamwambia walishe maskini 60, lakini adabu lazima ufanye kwanza kabla ya kumgusa mkeo. Binadamu anasema kwamba hakuna katika Madina hii nzima mtu aliyokuwa fakiri zaidi kuliko mimi, na kwa hivyo sinacho cha kuwapa maskini 60. Wachilia mbali 60, mmoja siwezi kumpa, na sio maskini mie mwenyewe tabu napata kupata chakula. Mtume anamwambia basi tulia, nitatoa mimi chakula. Anaingia nyumbani kwake, Mtume anatoa makanda ya tende na amechukua chakula akatoa maskini 60, kawape hichi kama huna. Mtume anasema wallahi Mtume, nakwambiaje, labda hujafahamu bado, katika Madina nzima hii haipatikani nyumba ambayo ina fakiri zaidi kuliko mimi. Chakula hichi nimeshakipata na kumpa maskini haifai, nile mimi. Wacha mchezo. Mtume alicheka hapo, alicheka Mtume mpaka gego likaonekana. Sema leo nimefikwa leo kiumbe leo, ile nimepambana na kiumbe leo manake. Toa huru mtumwa, sina mtumwa kutoa huru. Funga miezi miwili, siwezi miezi miwili manake ile jambo lenyewe mimi mwezi Ramadhani mchana nimeshindwa siku moja kustahimili. Wewe unaniambia miezi miwili mfunge, siwezi kabisa, taharibikiwa. Walishe maskini 60, siwezi, sina uwezo huo. Chukua hii kawalishie. Do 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 do. Leo ndo nishapata mimi tena. Nikawa maskini 60 hichi changu mimi ya Rasulullah. Sasa hapo tena nadhania hapo panachekesha hapo. Ina maana Mtume siku hiyo kapambana na kiumbe binadamu, kaambia basi Nenda kamtake maghfira Mola wako. Lakini Mtume kamuonyesha kwamba hili jambo lazima ufanye adabu kamili kwanza. Kampa ya kwanza, ya pili, ya tatu, kampa zote. Kwa hivyo faida ya hadithi hii vile vile, kucheka kutokane na jambo la kustaajabisha, jambo kubwa, sio jambo la kipuuzi puuzi tu. Na faida ya tatu, ad-darbu almasmuhu, pigo lilosamehewa kwamba mtu anaweza kulitumia. Ad-darbu almasmuhu bihi, pigo lilosamehewa kwamba muislamu anaweza kulitumia. Ghairu almubarrih, sio pigo la kutia kilema au la kupasua au la kuvunja. La yaksiru azman, ni pigo ambalo halivunji mfupa, wala yujrihu, wala halitoi jeraha lolote, wala yushawihu, wala haliweki wazi mfupa ukaonekana ndani, ule mfupa unaonekana. Wayajtanibu maahu, na pamoja na kupiga pigo hilo ruksa ipo, lakini mtu anatakiwa ajiepushe pamoja na pigo hilo darba alwajhi, kupiga maeneo ya uso, wa rasi, na kichwa. Kama anapiga apige sehemu nyingine ya mwili, na achukue hiyo fimbo ampige miguuni mtu, ampige mikononi kidogo, ampige mabegani kidogo au mgongoni, lakini habari ya uso na kichwa, hiyo sheria kabisa ikukubali. Huko kupiga huko ruksa ipo, lakini kuna maeneo maalum ya kupigwa, sio kichwani. Kichwani mara moja binadamu namtia ubovu, bovu wa akili, bovu kila namna, mara kwa kiziwi mtu mara moja tu. Kwa hivyo kichwa kiachiliwe, binadamu kichwani ndo kwenye station ya mambo mengi. Kwa hivyo aepukane na kupiga maeneo ya uso na kichwa. Na faida ya mwisho ya nne katika hadithi hii ni kwamba adharbu lilmar'a, jambo la kupigwa mwanamke annashiz, ambaye ni mwanamke mpuuzaji, mwanamke mwenye kuasi amri ya mume. Hili jambo kwa hakika limewekwa, lakini akhiru wasilatin, ni sababu ya mwisho kabisa, min wasaili taadibi, katika sababu za kutia adabu, ya mwisho na sio ya mwanzo. Baadhi ya yetu tumeiweka kama ni ya mwanzo hii kwa mke, mtu mara ya mwanzo kabisa anaanza kwenye kupiga. Hapana, halei vizuri hapo. Na mwanamke mahaba inamuondoka mara moja tu, na nyumba imeshaharibika kwa hakika. Lakini mtu kama atamfuata Mwenyezi Mungu vile alivyoweka kwa mpango, basi ataona mambo yamekaa vizuri baadaye. Lakini kama ataianza hii, basi mambo yataharibika. Hii imewekwa kama ni akhiru wasilatin, ni njia moja ya mwisho, min wasaili taadibi, katika sababu au njia za kutia adabu, yuljau ilaiha, ambayo ndo ikimbiliwe baadaye njia hii ya mwisho. Yuljau ilaiha, yaljiu ilaiha arrajulu, awe anaikimbilia njia hii ya mwisho mtu baada ya kushindwa katika njia mbili za mwanzo. Fa alaihi, basi ni juu yake mwanadamu, an yabdaa bilmauidha, kwanza ajilazimishe kuanza mawaidha kwanza. Na mawaidha kama itakuwa mazuri bwana, itamtoa nyoka pangoni lazima, hasa ikimpata mwenye kujua kule kuzungumza na akitumia vitu maalum, aya za Qur'ani, hadithi za Mtume, na nasema naye Muislamu mwenziwe, ataathirika lazima kabisa katika kutumia mawaidha. Kwa hakika jambo la mwanzo limewekwa sababu mawaidha Mwenyezi Mungu mwenyewe ana hakika kwamba itafaidia. Fadhakir, onya, in nafaati dhikra, ikiwa mawaidha yatatoa manufaa, basi kwanza anza kuonya. Na mawaidha kazi yake ni kwamba atamvunja mtu mara moja tu, moyo wake utamregeza mara moja tu, ushupavu utamuondoa mara moja tu, mara anakuwa laini kwa sababu mawaidha. Kwa hivyo fa alaihi an yabdaa bilmauidhati, ni juu yake kwanza mume aanze kwa mawaidha, thumma bilhajri, kisha baada ende daraja ya pili ya kumhama kwenye malazi. Fa in lam yufid dhalika, kama haikutoa faida mambo hayo, basi hapo tena ndiyo yaljau ila dharbi, atakimbilia katika adabu ya tatu ya kupiga. Indhanna, ikiwa huko kupiga anadhania kwa fikra zake, yaruddu almar'a, kutamrejesha mwanamke an nushuziha, kutokana na tabia yake ya dharau na tabia ya kumpuuza mume na tabia ya kuasi. Wa illa, na hata kama ataona kwamba kupiga kwa huyu hakuleti manufaa yoyote kwa hakika, wa illa, na kama hakuna faida, basi fatarkuhu afdal, kuacha adabu ya kupiga ya tatu ni bora zaidi. Bora mtu bora kuiachilia mbali, bora kuiwacha, kwa sababu kuna baadhi ya viumbe na wao ukimwanzia hivyo kama kwamba anakutafutia jela makusudi, atakupanisha maki makusudi, ati atajaribu mwanamke kukamata kisu, kuchukua chupa aivunje, atake kufanya hivyo, basi hapo anakupanisha maki sasa. Na hamaki zinakuwa ziko mbali, ziko karibu sana. Ibilisi anataka sana mambo hayo yatokee.
Na mara mtu anaamua kuvunja na hajali tena amri ya Mwenyezi Mungu, hakuna uso, hakuna kichwa, hakuna chochote kile, kwa sababu mwanamke kampa chamaki. Mtume anakimbilia kwamba bora mtu aiwache hii habari ya kupiga hii, kwa sababu ina hasara zake hii. Pako pahala atakufikisha mwanamke huwezi kabisa kustahimili, kwa sababu anaanza yeye pengine kabla ya wewe kuingia maungoni. Sasa ile kupigwa ndio anapotaka yeye, atakaanzia kidogo tu, na kisha mpima yule mwanamume mwenyewe. Pengine mwanamke ni mwingi zaidi, ana nguvu zaidi kwa mwanamume, mwanamume dhaifu. Sasa kama anaanza mwanamume jambo lile kwamba basi mwanamke atakuwa yuko juu zaidi kwenye nguvu, kwa sababu yeye kamzidi mwanamume. Na hutokezea baadhi ya wakati mwanamke akawa kazidi kwa umri, kazidi kwa kimo na kazidi pia kwa nguvu, kila kitu kamzidi mwanamume. Kama atahisi mwanamume jambo hili kwa huyu, kwangu mimi sipati manufaa, maana kanipindukia kwa kila kitu, kwa ukubwa mkubwa yeye, kwa urefu mimi nikimtazama namtazama kwa hivi, hao utampiga saa ngapi? Inabidi wewe unaangalia mbingu ndio unamwangalia uso wake, kakuzidi. Ishatokezea Mwenyezi Mungu ameshaandika ndoa ziko mbinguni, watu waoane, lakini wako tofauti kabisa kabisa, na kila kitu kazidi mwanamke, alafu shari anaipenda kabisa, tabia mbalimbali ziko, yeye anapenda jambo lile, anataka mgusie kidogo tu habari ya maungoni, no, matokeo yake ni kwamba anakupandisha ghadhabu zaidi. Mtume katika hii adabu ya tatu, na Mwenyezi Mungu kwanza ameweka ya tatu, halafu mtume hakuipendelea, ndio maana akatumia maneno hapa, oh, ayadhribu ahad ayamidu ahadukum, hivi kweli atafika pahala akusudie mfuasi wangu mie kumpiga mkia pigo la utumwa, halafu baadaye usiku alale naye? Ina maana kwa maneno yale mtume hakuipenda ile kupiga ile. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuae. Darasa ifuatayo kesho tukijaliwa tutaendelea na hadithi yake ya tatu katika mlango huu, babu alwasiyatu bin nisa. Kesho darasa iko hapa hapa, tutakuwa nao mlango na kuendelea huo vile vile, hadithi 8 hizo tushapata mbili hivi sasa, zimebakia hadithi 6 katika mlango huu, na baadaye tutakwenda katika mlango utakaofuatia mbele, haki za mume juu ya mwanamke unakuja vile vile. Kesho kutwa siku ya Ijumaa sitakuwa hapa safari kwa Fiqh Sunna, bali siku hiyo ya Ijumaa nimeiweka kwa nitakwenda Betrasi kwa kitabu cha Ahkamu Janaiz. Nitarejea tena raha leo siku ya Jumamosi na Jumatatu, na hapa inshallah tutaanza darasa ya tafsiri ya Qur'ani Jumanne na Jumatano vile vile. Inshallah wiki ijayo hapa taanzia Jumanne, lakini safari hii Ijumaa naelekea Betrasi insha Allah. Na kwa siku hizi naweza kuweka neno jingine la akiba ikiwa hali ya hewa itaruhusu. Ni kipindi cha mvua kimeshaanza, wakati wote hali ya hewa hubadilika. Kwa hivyo likitokezea wingu kubwa na mvua ikawa inanyesha ule wakati wa watu kutoka kwenda darasani, kwa wakati ule kwa hakika itabidi mtu aone mwenyewe kwamba leo hapatokeki leo. La, kama itakuwa ndogo ndogo tu manyunyu manyunyu tunaweza kubahatisha, lakini baadhi ya wakati hutokezea mvua kubwa kweli kweli. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman ya rabbal alamin. فنسألك اللهم علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء، ونعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن دعاء لا يسمع ومن نفس لا تشبع ومن ذنب لا يغفر ومن عين لا تدمع، برحمتك يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم أغثنا غيثا نافعا ولا تجعلها عذابا. اللهم أغثنا غيثا نافعا ولا تجعلها عذابا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا ميسر كل عسير يسر لنا كل عسير. اللهم يا ميسر كل عسير يسر لنا كل عسير. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم يا فارج الهم ويا كاشف الغم يا من لعباده يغفر ويرحم، اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. الطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم رب الناس أنت مذهب البأس، يا رب أذهب البأس واشفي أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك. نسألك اللهم شفاء لا يغادر سقما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا.